Asante sana Harmonize, Beatrice ambaye ni manager wa Harmonize, kaka yangu hapa kutoka Jembe ni Jembe, pamoja na waandishi wa habari wote, habari za mchana. Kwanza kabisa naomba nimshukuru sana Harmonize kwa kuona mimi nije niweze nikakupatia utepe katika shughuli yako hii muhimu sana. Ungeweza kualika wengine lakini umenialika, hongera sana. Lakini vijana, mjambo, tusikilizeni, hii ni muhimu. Naomba nikupongeze sana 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 Harmonize. Wewe umekuwa ni kioo cha vijana. Kuna wengine ambao wangeweza kufanya jambo hili hawakulifanya. Mimi sijaanza kukuona, umekuwa ukienda kwenye mahospitali, ukipita kwenye masoko, ukiweka popote, unawasaidia vijana wenzio, na yote hayo unayafanya baada ya kupata faida katika biashara yako, unagawana nao. Hivi ngoja niambieni, nani kule akipata pesa zake anataka kugawana na wenzie? Wapo? Hayo yanafanyika kwa Harmonize pekee, mimi nimeyaona. Watu wakipata fedha zao unataka uziweke mfukoni zikutoshe wewe na watu wako, lakini Harmonize anasema hapana, anagawana na mashabiki zake na wananchi wake pamoja na wengine wote ambao hata hawajui. Mwenyezi Mungu ataendelea kukuongezea mwanangu. Lakini wale wa machinga wafahamike, Harmonize alijitolea akanunua vitambulisho vilivyofika 200 mpaka 500, wengine bado najua unaendelea tu kuvitoa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kuna wengine ambao walikuwa hawana 20,000, Harmonize akaamua kuja pale Kariakoo, tukazindua, akawapa vitambulisho. Yote hayo ni mapenzi unaotaka kuwaonyesha vijana wenzio. Kwa hiyo na nyinyi vijana mwangalieni Harmonize kama mfano wenu. Huyu mkiwa mnakaa huko mnamwombea kwa sababu yeye ameamua kuitangaza Tanzania, ameamua kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Hakuna kijana ambaye anayefanya kazi kama Harmonize mimi naye muona siku zote. Kama ni hivyo basi, vijana oye, vijana oye, kama ni hivyo basi, unajua Mheshimiwa Rais hakukosea siku ile, kwa sababu wewe kazi za kijamii unaanza kuzifanyia sasa. Manake amekuona wewe ni mchapakazi, unajali wananchi, na kuwa mbunge ni kuwatetea wananchi. Wewe umelianza mapema, hongera.
Sema, sema, sema.
Kama ni hivyo basi, Harmonize oye, Konde Boy oye, Jeshi oye. Kama ni hivyo basi, haya tusikilizane. Haya, kama ni hivyo basi, sikilizeni basi, sikilizeni. Kama ni hivyo basi, wale wote watakaomuunga mkono Konde Boy katika kumpigia kura katika MTV EBA Awards, tunyoshe mkono. Naomba tusikilizane. Mimi nitaanza, mimi kiongozi wake wa wilaya na upande wa serikali, tunataka tupate hiyo award ije Tanzania, ije kutusaidia Watanzania na vijana, ili na sisi tujiajiri.
Imeisha hiyo.
Kwenye Instagram yangu nitaanza kuiweka. Day 1 tutakuwa tuna count, day 2 tunampigia kura, day 3 mpaka siku itakapofika.
Kwangu ipo na nina gurupu la jeshi.
Na nyinyi wote mliopo hapa, mliokuja kumsupport, maana yake ninaamini mmekuja kumsupport. Waandishi wa habari, kwenye blog zetu, kwenye website zetu, tuweke hivyo hivyo, tunampigia tuzo, tuna countdown kuanzia siku ya kwanza mpaka ile siku itakapofika.
Nina gurupu la jeshi ikipo kwenye bio yangu.
Tumeelewana?
Yes.
Konde Boy, Konde Boy hoye! Basi mimi naomba niendelee kupongeza serikali, iko pamoja na wewe. Serikali iko pamoja na wewe. Serikali ya Ilala tuko pamoja na wewe siku zote. Tunafahamu wewe unaisaidia serikali, na wale ambao wanaisapoti serikali yao, serikali inafungua mikono yake na inaendelea kukusapoti. Hongera sana.
Baada ya kusema hayo, mimi sasa kiongozi wa wilaya katika serikali hapa niko tayari kwenda kuzindua Konde Boy mgahawa ambao unaanza leo hii na utakaoendelea siku zingine. Baada ya kusema hayo, asante sana, niko tayari kwenda kukata utepe. Asante.
Asante sana mheshimiwa, asante sana mama yetu kwa kuweza kusupport vijana, kwa kuweza kusupport yale mazuri. Mheshimiwa Sophia Mjema akiwa anaelekea kwenye Konde Boy mgahawa kwenda kuzindua rasmi na kukata utepe.
Sogea kidogo, andishi hapo. Bado acheni kidogo, acheni kidogo, kila mtu anachukua video.